Changamoto tulionayo mahali hapa ni kwamba tuna upungufu wa majengo yetu. Kwa mfano hapa kama siku hii ya leo, ndio maana unaona tuko huku na wengine wako huku. Kwa mfano wanapata huduma huku, wanapata huduma ya matibabu ya kawaida, na huku wanapata huduma wanaokuja kuchukua dawa za kurefusha maisha. Sasa upungufu tulionao, majengo hayatoshi kulingana na hali tulionayo. Hao watu tunaoishi kwenye mazingira hatarishi, tunatakiwa kuwa na chumba chetu ambacho tunafanyia mambo yetu, na pia ukumbi kasehemu ka ukumbi wa darasa wa kufundishia. Sasa unakuta humo humo huyu anayeingia huku anasikia haya yanayoongelewa huku. Kwa kweli hatupati, hata mteja hapati uhuru sana wa kuongea mambo yake.
Mimi ni lay counselor hapa kwenye zahanati hii ya Nyachabakenye. Zahanati hii inahudumia watu wengi, kwa hiyo tulihitaji angalau kingepanuliwa kuwa kituo cha afya, ingeweza kukidhi mahitaji ya watu wa kata ya Kisuma. Lakini pia wateja wanaofika hapa wakitoka wanasema, jamani, hii zahanati yenu mna vipimo viwili tu, yaani ukija hapa ni kupima malaria na HIV. Sasa tulikuwa tunaomba kama uwezekano utakuwepo, angalau vipimo vingine viongezeke, ili mtu hata typhoid aweze kupata huduma hapa, hata angalau ya vipimo, hata kama dawa itakuwa haipo.
Ni mhudumu ngazi ya jamii. Mimi ombi langu ni kwa kina mama wajawazito, kwa kweli wanapata shida sana sehemu ya kujifungulia. Jengo letu hili kama mnaloliona ni dogo, na wakina mama wanaojifungua hapa ni kata nzima, yani vijiji vyote sita. Kwa hiyo unakuta yani unaweza ukakuta humo ndani wamo wakina mama wawili kwa ajili ya hivyo vitanda vilivyomo ndani, na kuna wengine nao wanahitaji huduma hiyo hiyo. Inatakiwa sasa wawekwe kwenye vitanda vingine, ikiwezekana hata kwenye jamvi. Sasa kwa hiyo na lenyewe hilo wageni wetu mlione kwamba hao wakina mama angalau jengo lingine liongezeke kwa ajili yao wenyewe kwa ajili ya kujifungulia. Asante.
Kukuona, lakini tulikuwa tunapenda zaidi kama changamoto walizozisema wananchi ambazo sisi zinaweza zikaturahisishia utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba zipewe kipaumbele, unaona, na tuweke mazingira mazuri wakati wa kazi. Kwa mfano kama lile swala japo limeshaongelewa linatugusa wakati wa hapa, huwezi jua nani anayekuamsha usiku kwamba anakugongea, huwezi jua ni nani. Kwa hiyo usalama wetu wakati wa kazi tulikuwa tunaomba hilo lizingatiwe pia.
Huduma ambazo tumezianzisha, lakini pia tunajaribu kuangalia namna kuchukua mawazo yenu pale tunapoingiza mipango ya maboresho, tuzingatie mawazo ya wahudumu wetu tulio nao kama walivyozungumza, lakini hata pia wananchi wanaopata huduma kama ambavyo wamesema na mnaridhika na huduma. Kauli za madaktari wetu wako vizuri. Madaktari ongereni sana, huduma hiyo imeonekana, wananchi pia wanakubali. Cha msingi tuendeleeni kushirikiana na madaktari wetu, tuwape ushirikiano, waendelea kutuhudumia. Madaktari pia na nyinyi endeleeni kukaa vizuri na wananchi, wahudumu wengine mshirikiane katika utaratibu mzuri wa kuleta maendeleo ndani ya halmashauri yetu, huduma ziende vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.